Ule msemo kwamba Bongo Movie design kama imekufa tuliachana nao 2018. This is 2019. So kikubwa tu movie zilifanywa 2018 na kikubwa walikuwa wanaonyesha kwamba ule msemo ambao wengi mpo nao mitaani huko kwamba Bongo Movie imekufa, hapana. So wasanii wetu wakajitahidi sana 2018 kufanya movie nyingi pamoja na kuzilaunch katika kumbi mbalimbali za cinema. Kikubwa nipo na mama yangu leo ambaye yeye ni producer ambaye ameproduce movie ambayo ilitoka tarehe 15 mwezi wa 12 2018, na mama yangu anaitwa Mama Jesca ambaye aliproduce movie inayoitwa Kesho Yangu. Kesho Yangu. Humo ndani yupo mtu mzima Duma, Irene Uwoya pamoja na mama yangu Jesca. Unataka kufahamu yeye aliact kama nani? Tupo naye hapa na tutazungumza mengi tu kuhusiana na hiyo movie na kikubwa nini ambaye targeting yake katika kuondoa zaidi zile fikra ambazo mpo nazo kichwani. Asante sana kwa ndugu zangu Vodacom ambao nyie mnasababisha mimi niwepo hapa, na kikubwa mnatupa tuzo point ambazo zenyewe si tukifanya kupiga alama ya nyota 149 nyota 01 alama ya reli, hapo ndo tunaweza kupata tuzo point zetu na kuweza kutumia kufanya miamala mbalimbali katika masuala mazima ya M-Pesa, lakini pia kununua vocha. Mimi naitwa BMP, nipo na mama yangu Jesca, producer wa movie ya Kesho Yangu. Mama, heshima yako kwanza.
Marahaba mwanangu.
Hongera kwanza, yani umri wako the way ulivyo vile vile, yani you are natural. Tunasema hivyo vijana wa siku hizi tunapenda kutumia kidogo lugha za wenzetu. By the way, umependeza, unaonekana bado mama ambaye una nguvu zako. Umeproduce movie ya Kesho Yangu. Hebu tupe historia yako kidogo katika masuala mazima ya uigizaji mpaka unakuja kuwa producer sasa wa movie kama ile kubwa ya Kesho Yangu.
Asante sana. Mimi kama ulivyosema naitwa Jesca Magoke. Umeniuliza nimefikaje katika uigizaji au nimekuwa vipi. Mimi nafikiri nimezaliwa mwigizaji. Hiyo naisema kwa sababu tangu nikiwa mtoto mdogo nimefanya maigizo ya kwenye majukwaa, nikiwa kitoto kidogo ninaimba kwaya, nafanya michezo ya kanisani, na nimezaliwa ni mwigizaji.
Okay.
Lakini labda nimechelewa kidogo katika hii kazi kwa sababu ya kulea wanangu.
Okay.
Nilikuwa naona nimalize kwanza jukumu la mama.
Kabisa.
Mimi ni mpenzi wa watoto. Sikuweza kuwaachia wakue mimi nikiwa na kazi zingine. Kwa hiyo nimelea watoto wangu hivi ninavyosema sasa hivi mtoto wa mwisho ndio yuko university mwaka wa 3.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Anamaliza mwaka huu.
Anamaliza, ndio maana naona kama anajitegemea, ndio maana niko hapa nafanya hii kazi.
Sawa sawa mamangu. Hebu umesema ulianza katika majukwaa kanisani huko, na sasa hivi tunafahamu ni msanii mkubwa, watu wengi wanakufuatilia na wanakufahamu, na ndio umetengeneza movie ya Kesho Yangu.
Ndio.
Sasa movie yako ya kwanza au sinema yako ya kwanza kuigiza tamthilia ni ipi hasa?
Ndio. Movie yangu ya kwanza hapa kuigiza ilikuwa ni kijana anaitwa Paul Mashauri ambaye alinigundua nikiwa nimekuja hapa kusoma kwa Bwana Miamba TFTC.
Okay.
Nikaacha shughuli zangu kule nilipokuwa nakaa London, nikaja kusoma Tanzania. Na ndio maana nasisitiza naipenda nchi yangu. Sio kwamba sikuweza kusomea kule, ningeweza, lakini nilipofafanua nikaona masomo anayofundisha Miamba na yanayofundishwa kule ughaibuni ni sawa. Na nikiangalia fees ninayolipa hapa ni ndogo. Kwa nini sasa nipoteze pesa nyingi kule Ulaya na wakati elimu naipata hapa hapa?
Wakati unapata kile kile.
Kwa hiyo Paul Mashauri alikuja kule kuchagua waigizaji, akanichukua nikafanya movie ya kwanza
Hapo ukiwa na umri gani?
juzi tu, ni mwaka
Acha bwana.
sio siku nyingi mwanangu, ni kama miaka miwili mitatu sasa, tuko 2019.
Okay.
Mitatu iliyopita nilifaulu hapo vizuri sana, na watu wengi labda hawakujua TFTC ilikuwa inafundishwa na mwalimu anayetoka chuo kikuu ambaye anaitwa Edgar Ngelela. Kwa hiyo ujuzi tuliokuwa tunaupata pale ni wa chuo kikuu.
Sawa, alivyokuface kwa mara ya kwanza akakwambia, bwana mama, mimi nimeona kuna kitu ndani yako. Uliamini katika hilo na yeye alitamani wewe ucheze karakta ipi?
Yeye Paul Mashauri alitamani nicheze na yeye kama mama yake. Yeah. Kwa hiyo nilifurahi sana na ndio movie yangu ya kwanza niliocheza.
Okay.
Na ni nzuri, nafikiri imefanya vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Na okay, sawa. Lakini kama ulivyomsikia mama historia yake kidogo, miaka mitatu nyuma, ng'ombe azeeki maini bwana, lakini bado yuko vile vile na akaonwa akaweza kufanya movie na Paul Mashauri, na movie hiyo kama hujaiona basi fanya kuifuatilia. Lakini kikubwa mama umetengeneza sasa movie ya Kesho Yangu. As producer, hebu niambie kwanza mchakato mzima ulianza vipi? Feelings zako zilikupelekea wapi?
Kesho Yangu, mtoto mnamuita mnyama Duma.
Duma.
Duma na yeye naweza kusema ni mmoja wa watoto ambao amenigundua kipaji changu bila kujua. Amenikuta, in fact kanikuta siku ya mazishi ya Masogange.
Okay.
Ya, akaniona pale, na kama haukupeleleza sana nilikaa nyuma ya Alikiba na Diamond. Kitu ambacho Diamond na Alikiba walifanya lakini labda hawatakumbuka. Tulikuwa tunaimba nyimbo za tenzi za rohoni, na kwa sababu nimezaliwa katika uimbaji, niliimba sauti fulani, wote waligeuka nyuma. I don't think kama wanakumbuka.
Acha bwana.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Rafiki katika tatembea pamoja na wewe, pamoja katika tatembea
Yeah. Wakawa wanafikiria, sauti inatoka wapi?
nani?
Sasa unajua sauti natural wao si zao zinachuja, zinachuza chuza. Na ile ilitoka ile natural ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku hiyo Duma aliniona na akaniambia, mama, nimekuona, akaniuliza maswali kidogo. Then baadaye tulikutana na akaniambia angependa tufanye movie na akanieleza story aliyokuwa nayo na tukafanya. Kwa hiyo naweza kumshukuru kwa imani aliyokuwa nayo na akaweza tu kunipiki.
Okay. Sawa sawa.
Unaona?
Mama, umezungumzia swala hapo kulikuwa na Diamond pamoja na Alikiba. Lakini ukatoa voko nyuma hapa, watu wakaisikia yani voko yenyewe ile.
I'm telling you. Namshukuru Mungu.
Okay. So, una talent zote hizo. Kwa nini ukakaa kimya?
Sijakaa kimya mwanangu, nakwambia upendo kwa watoto. Napenda watoto wangu.
Unafanya both bwana. Au ile voko ambayo mpenzi mtazamaji, labda nikwambie tu ile voko ambayo unaisikia kutoka kwa Nuru the Light.
Karithi.
Nilitaka aseme mwenyewe bwana, ile vocal ambayo unaisikia kutoka kwa Nuru the Light from mama bwana. Kwa hiyo akaamua amrithishe, sio? Kikubwa ni kipi ambacho ulikizingatia hasa? Umesema Duma alikufuata mwenyewe na baada ya kukufuata ndo mkatengeneza idea ya kwamba tutengeneze Kesho Yangu, au ilikuwaje?
Ndio. Ya, baada ya kunifuata ndio tulikaa, nikamwambia inatakiwa tuwe na story nzuri. Akasema mama, mimi ninayo story. Na kweli nilivyoiangalia ilikuwa nzuri, marekebisho mengi kafanya mwenyewe na kunihusisha, mama unaonaje hapa? Na nilivyoona imekaa sawa nikasema basi tufanye mwanangu. Ya.
Sawa. Speaking of Kesho Yangu, ni movie ya aina gani mtu ambaye hajapata fursa ya kuona movie ya Kesho Yangu?
Kesho Yangu ni maisha ya kawaida sana ya Mtanzania, ambayo nikisema ya kawaida mara nyingi wanawake tunakandamizwa. Na ile ilikuwa inafundisha kuhusu mama ambaye ana busara, mvumilivu, ingawaje anapitia katika mateso makali kidogo, lakini aliweza kuvumilia na akaweza kumwekea kesho yake yule mtoto wake. Lakini hapo katikati mtoto ameshachukia, akakasirika, anajua mama yangu ndio anasababisha vitu vyote hivi. Baadaye ndio anakuja kugundua kumbe mama kaniwekea kitu kizuri sana katika maisha yangu. Unaona, ndio story in short, nisimalize utamu.
Okay. Watu wasije wakashindwa kwenda kuuona kabisa.
Wakaacha kuinunua. Unaona?
Sawa, humo ndani katika movie ya Kesho Yangu kuna Duma, kuna Irene Uwoya pamoja na mamangu Jesca na wasanii wengine ambao wameshiriki katika hiyo movie. Mimi nataka tuzungumzie Duma pamoja na Irene kidogo tu kwa sababu hawa ndio wamekuwa kama main character pamoja na wewe pia.
Sawa.
Tuzungumzie kwa upande wa main character. Challenge kwanza zilikuwa wapi? Alafu baadaye tutakuja mafanikio. Usiniambie hakuna challenge kufanya kazi na wasanii wakubwa kama hao.
No, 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 no. Challenge kwangu mimi ilikuwa labda time. Unafika sehemu unaambiwa njoo saa 2 asubuhi.
Unaenda kama mimi mara nyingi naenda mapema zaidi kidogo kwa kujua kama ni saa 2 basi labda tutaanza saa 3, lakini labda mnachelewa kwa sababu ya watu wengine, lakini sio Irene wala sio Duma.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo labda wanakuwa wamechelewa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu uchelewaji. Kwa kifupi, tukiongelea sana hapa nyumbani, discipline. Discipline, nikiweka neno adabu wala haifiti sana, ni nidhamu.
Ya kumanage muda.
Yeah. Nidhamu. Kama una nidhamu huchelewi. Lazima kama unajua kwamba hapa unajua kuna foleni, kuna nini, basi chukua time ya kuwahi masaa 3 mbele ili ufike pahala unapokwenda haraka. Lakini otherwise hapakuwa na challenge kubwa sana. Ilikuwa ni hiyo nidhamu ya kufika pahala tunapofanyia kazi.
Sawa, uzuri wa kufanya kazi na Irene Uwoya uko wapi?
Yule mtoto kwangu mimi ni mnyenyekevu, hakuwa na kiburi. Nimefanya naye kazi vizuri na hakuchelewa kama nilikuwa nafikiria kama wasanii wengine wanavyokuwa, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, lakini alikuwa anakuja on time na alikuwa anasubiri. Kwa sababu nakumbuka kuna siku ambayo tumefanya mpaka saa 11 alfajiri, Irene hakuondoka. Alikuwepo, akasubiri tukamaliza kazi. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo.
Okay. Na Duma?
Duma mtoto wangu yule, ni mtoto yuko humble, down to earth. Mtu asiyemjua anaona kama ana maringo fulani hivi, lakini ikija kwa mtu mzima kama mimi, respect zote nimezipata. Yaani heshima zote kwa Duma nimeipata. Yaani hajawahi kunikera, hajawahi kuniudhi, nasema ule ukweli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukizungumzia katika masuala mazima ya production, sawa. Tunaona umri wako kidogo umeenda lakini bado upo strong.
Si umesema sasa hivi ng'ombe hazeeki, maini unaniambiaje? Umri umeenda.
Sasa kuna issue ya kumanage hivyo vitu vyote, una familia, una baba pia, na kuangalia wewe bado una kazi, vipi?
Yeah. Yes.
Kuna vijana hawawezi kufanya kitu kama hicho.
Ndio maana nikakwambia nimelea watoto wangu kwanza wakakua. Na sasa na focus katika kazi na mume wangu anaelewa kwamba nafanya nini. Umenielewa? Yaani tumefikia umri ambao ni wa kuelewana. Hatuwezi kusumbuana kama nyinyi vijana, na ananiamini kokote ninakokwenda. Kona kona, no way, hazipo.
Okay.
Unaona?
Okay. Tukiongelea sasa labda mtu anataka kufahamu ile movie kwako wewe ulivyoitengeneza, approximation yake ya gharama kwa ajili ya kumotivate.
Kwangu mimi mpaka sasa hivi labda inaweza kuwa milioni 20.
Okay. Sawa. Umemsikia mama, movie takriban milioni 20 ya ile movie ya Kesho ndio imegharimu. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda mule ndani, the quality of the picture, na location, yani vitu nimepata bahati ya kuiona hiyo movie. Vitu vimekaa in standard way. Kikubwa ni kipi ambacho ulikuwa ukikizingatia hasa?
Tumezingatia vyombo vya kisasa. Naweza kusema sio vya kisasa sana, lakini yule director ndio aliyekuwa cameraman. Ni mtu huyu
Mmoja
mmoja, but
kafanya kitu kikubwa.
he is fantastic. Yule baba nampa mia mia. Sijamuona siku moja kabadilika sura. Sijamuona anamwambia msanii mdogo labda dharau, yani anaheshimu watu wote. Ndio hicho ninachokisema discipline. Amechukulia ile quality ni kitu muhimu, kwa sababu mwingine anaweza akafanya kitu hakikutoka vizuri, anakiforce. Yeye atakwambia naomba mvumilie hapa kidogo haikwenda vizuri, naomba na labda mimi ananitania, mama kaa na uso wako vile vile, cheka tu mama, usikasirike. Unaona vitu kama hivyo, lakini ni director ambaye sio madirector wengi unajua ni wakali sana. Anakumbuka kwamba Yeye anategemea wasanii na wasanii wanamtegemea yeye.
Unamtegemea yeye.
Hiyo hicho kitu wengi hawakichukulii. Anavaa tu lile joho la udirector kwamba mimi ndo mimi, nikisema yule hayuko vile.
Sawa sawa. Wenyewe wanakwambia bwana, ukitaka kumweza mtu yoyote anayeringa basi ni kwa cameraman, kwa maana yeye ndo anamwambia weka pose hili, weka pose hili, hawezi akagoma. Lakini kwa director ambaye ametengeneza movie ya Kesho Yangu, yeye hakuwa hivyo, alikuwa humble na amewatreat wasanii wote vile ambavyo inahitajika. Sawa mamangu, movie tunaipata vipi sasa kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuiona pale katika ukumbi wa Mlimani City tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka jana?
Movie itatoka karibuni na bado tunaweka vile kwa sababu movie hii itauzwa sana kule nje. Kwa hiyo lazima tuweke maneno ya kama lugha mbili.
Subtitles.
Asante mwanangu.
Tunaendelea kuwa na nyinyi kila siku kwa kufanya hivi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu hapo utakuwa mjanja kati ya wale wajanja wote ambao wanafaidika na tuzo point kutoka Voda, ambazo hizo sisi zinatupa nafasi ya kuweza kufanya miamala mbalimbali kupitia Vodacom, lakini pia tunaweza kununua vocha kupitia tuzo point hizo. So kuwa mjanja kati ya wale wajanja wote ambao wamenufaika. Nilikuwa na mamangu Jesca, ni producer movie ya Kesho Yangu, lakini mimi naitwa BMP. Asante sana kwa kameramani wangu Bosi Wycliffe.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.